Ndoto, roho yake ikafadhaika, usingizi wake ukamuacha mfalume.
Arioko, nendeni upesi ukawaite wenye hekima wote wa Babeli waje hapa mara moja, maana roho yangu ina huzuni mwingi, sikulala usingizi. Ah.
Mfalume akaamuru waganga wote waletwe, na wachawi wote waletwe, na wasihiri waletwe, wapate kumweleza mfalume ndoto zake na tafsiri yake na maana ya ndoto.
Waganga wakajaribu, lakini wakashindwa. Wachawi wakajaribu, lakini wakashindwa. Wasihiri wakajaribu, lakini wakashindwa. Kalidayo wakajaribu, lakini wakashindwa. Mimi Mfalme Nebukadineza, msiponijulisha ile ndoto na maana yake, hakika mtakatwa vipande vipande na nyumba zenu zitafanywa ukiwa, maana mmepatana kusema maneno ya uongo na maovu.
Ee mfalme uishiye milele, utuambie sisi watumishi wako ile ndoto, nasi tutakuambia tafsiri yake. Ah, wa.
Nabii Danieli mtumishi wa Mungu kaja kwa mfalume Nebukadineza ili amjulishe juu ya ndoto ile. Uliona sanamu, sanamu kubwa sana, na mwangaza wake mwangaza mwingi sana. Baadaye uliona, tazama jiwe kubwa likaipiga sanamu, likaivunja vunja. Ndoto uliona hizo ni falume zitakazotokea mwisho wa dunia, na Mungu wa mbinguni tausimamisha falume wake Yesu, mtoto wa amani, atawale. Ndipo mfalume akaanguka kifudifudi, akamsujudia Daniel. Akajibu akamwambia, Daniel, hakika Mungu wenu ndiye Mungu wa miungu na Bwana wa wafalume, awezaye kufunua siri, atukuzwe milele hata milele. Amina. Ndoto uliona, kichwa cha dhahabu, kifua ni cha fedha na kiuno cha shaba, miguuni ya chuma, nyayo za miguu, mchanganyiko wa chuma pamoja na udongo.
Waganga wakajaribu, lakini wakashindwa. Wachawi wakajaribu, lakini wakashindwa. Wasihiri wakajaribu, lakini wakashindwa. Kalidayo wakajaribu, lakini wakashindwa.
Kichwa cha dhahabu safi ni ufalme wa Wababeli. Kifua cha fedha ni ufalme wa Wamedi na Wajemi. Kiuno cha shaba ni ufalme wa Wayunani. Miguu ya chuma ni ufalme wa Kirumi. Nyayo za miguu ni zile inchi 10 za Ulaya. Jiwe kubwa uliyoiona, Mungu wa mbinguni atausimamisha ufalme wake utakaotawala dunia yote milele hata milele. Amina.
Yesu ni jiwe kuu lile la pembeni lililokataliwa, linakuja haraka. Yesu atatawala mbinguni na dunia. Kimbieni dunia, kuja kwa wokovu. Jiwe linakuja kusaga dunia yote. Jiwe hilo ni moto, moto uwakao. Hakuna mwenye dhambi atafika karibu.